Bana, siku ya leo ya Jumatatu tulitarajia kupata mkwaju kutoka kwa Killy ambayo ilipromotiwa sana, ilitamba sana kwamba bana Killy anaachia video akiwa na msanii Harmonize, lakini tayari tunaona kuna mabadiliko ya kuachia ngoma hiyo, kwamba Killy kupitia Instagram yake ameomba radhi mashabiki na kuwataka kwamba na kuwasihi waendelee kutulia, kuna mambo ambayo yameenda so vizuri au kuna mambo yameenda tofauti na utaratibu na kuna mambo yamerekebishwa kutoka kwenye video angeweza kuwaachia, lakini ameona kuna vitu ambavyo haviko sawa vinaweza vikarekebishwa na kuwaletea kazi nzuri zaidi tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Ebane, Killy kupitia Instagram yake Insta story ameposti maneno kama haya ya kutufahamisha sisi mashabiki ambao tunafuatilia music wake. Mashabiki zangu wapendwa, niwaombe radhi, video haitotoka tena muda huu saa 4 kama ilivyopangwa. Kuna baadhi ya marekebisho yameonekana ambayo yapo nje ya uwezo wangu na ni ya muhimu kwa sababu nataka mashabiki zangu mpate video iliyo bora na sio bora video. So director wa video ndiyo analifanyia kazi hapa. Nafikiri nitawatangazia mchana huu kuwa video inatoka muda gani. Poleni sana kwa usumbufu uliojitokeza. Ebane, hayo ni maneno ya Killy kupitia IG yake Insta story. Ameandika maneno hayo ya kuwaomba radhi mashabiki na kuwataka mashabiki watulie, video inafanywa marekebisho, itatoka soon, muda si mrefu, na mchana ameahidi mchana kwa kuwapa ratiba ya muda ambao video itatoka tena. Ndio hivyo bwana, huwezi ukajua ni kitu gani kimetokea. Unajua kuna mambo mengi sana kwenye masuala ya kuachia kazi au kuachia video. Ndio hivyo. Ebane, usisahau kusubscribe Digital Magazine kwa update zaidi. Shine.